Leo mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda, na vile ameenda alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzizi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambao wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza. Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Kwa mwisho, ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team na ita include hata nyinyi hapa, mtanipatia watu wa kutusaidia na tutafanya a very, very tough negotiation. That is all I want to say.
Sasa baba alituacha katika ile tunaita Grand Coalition. Si hapo ndio baba alituacha? Na hiyo si pia ilikuwa mazungumzo. Tulikuwa na mazungumzo ya NADCO, tukawa na mazungumzo ya ile 10 point agenda, na mazungumzo bado inaendelea. Sasa wewe unaweza kusema kama chama iko na kiongozi, yeye hana mamlaka ya kuanza mazungumzo? Si yako na mamlaka?
Kwa sababu chama gani haijipangi kisiasa? Mnakubali ODM tujipange for 2027? Tunasema tunapatia kiongozi ya chama mamlaka kuzungumuza na kuona kwamba ODM itakuwa na nguvu ya kuwa kwa serikali 2027. Wangapi wanakubali hiyo maneno hapa? Basi mimi nimechukua hiyo ndio tukaribishe wageni wajue kwamba hapa Busia ni ngome ya ODM. Whatever mazungumzo sisi tutaenda hapa Busia, tutaakilishwa na ODM. Please usijaribu ukafikiria mambo ingine. Party leader, sisi tunakupatia baraka zetu, lakini as we do that, jua kwamba hapa Busia ODM is the strongest party. Kwa hayo mazungumzo lazima tutakupatia. Tuko na watu wanajua kuongea hapa Busia. We are very good negotiators wa ODM, ambayo damu yao ukikata hivi ni ODM. They can never let ODM down. Tutakupatia hiyo vijana wakusaidie kwa ile mazungumzo unaenda. And I'm sure baba pahali aliko kule mbinguni, he will be proud of what we are going to do for him. Kwa hayo sitaki kusema zaidi, mimi ni kuwakaribisha na kusema party leader na viongozi wetu wote, chairman, party leader Arati, our powerful lady Gladys Wanga, tunawakaribisha.
Party leader wetu Daktari Senator Oburu Oginga, youth leader Gen Z, Owaga Kinyi, Owaga Diambo. Huyu ni kijana slope zaidi. Eh? Na mimi nasikia wengine wanasema party leader wetu ati ni mzee, wamjaribu. Wamfanye nini? Wamjaribu. Ndio wajue tuko na youth leader.
Busia hapa sisi hatutajibutu, hatutajaribu kusaliti chama cha ODM. Sio tumeelewana? Hata tuwe na nini na nini, lakini defense ya ODM kubwa, when push comes to shove, I'm sure Busia will stand its ground. Ama iko hapa mtu yoyote anasema ati Busia inaengaenga kwa ODM? Just the way we loved ODM kwa sababu ya maadili yake ambaye baba alikuwa nayo, maadili ya ODM sisi hatuwezi kuasi. Na ndio kwa sababu sisi tulisema vile vyombo vya chama viliweza kushikana na kusema, Dr. Oburu Odinga, wewe kuwa party leader, ushikilie hii chama tupate mwelekeo. Sisi tulisema tunaunga hiyo maneno mkono. Wangapi wanaunga hiyo mkono? So sisi tunaunga hiyo party organs kupitia ile Central Committee na National Governing Council ambao waliweza kurekebisha na kuratibu kwamba Oburu Odinga ndiye party leader. Tukitoka hapo, chama ina katiba yake. Katiba ya chama imesema pale kwamba party leader kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuongoza chama, kutupatia mwelekeo pale sisi tunazozana hapa na pale, kwa sababu wanasiasa hamwezi goza kukwaruzana, lakini tunajua iko baba ambaye ni Dr. Oburu Odinga, kiongozi wa chama, yeye atatuweka pamoja. Siko namna hiyo? Na sisi tuko tayari kumlinda vile tulilinda baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wanasema tutalinda Dr. Oburu Odinga? Waonyeshe. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Wengi mnajua sio kubahatisha kwamba baada ya kamati ya chama kupatana kule Kilifi, ile Central Management Committee ambayo iliongozwa na kiongozi wa chama Bwana Oburu, baada ya kutoka Kilifi wamekuja kuzindua yale maneno waliongea kwa komiti hapa Busia leo, siku ya leo. Na sisi tunasema ni asante kwa kutupatia hiyo heshima. Ni hapa vile dada yetu Catherine Omanyo amesema resolutions za kutoka Central Committee, na hizo resolution nyote mumeona, iko makosa hapo? Si kila chama imeundwa kufanya siasa.
Sasa ODM, baba alituchunga na Mwenyezi Mungu akamchukua. Mnataka kusema baada ya miaka 20 baba amewacha wavivu hapa? Si baba ametuacha, tunajua mambo ya kufanya.
Our honorable party leader, kijana mdogo, kijana shupavu, kijana mwenye sauti nyororo, kijana akikohoa hata nzi inatoroka, akikohoa ni kama simba imeongea. Nataka kueleza neno moja kwamba Busia haijapungukiwa na viongozi ambao wanaweza kusimama na wewe, watembee na wewe na wakupatie nguvu. Hawa viongozi wetu kuanzia kwa gavana wetu huyu Nyongesa Otuoma, Mheshimiwa Edward Kaunya, wakishikana pamoja watatembeza chama chetu mbele ipasavyo. Jambo la pili, party leader wetu, usiogope lolote. Kama delegates tunakupatia fursa na mamlaka yote ya kwenda kuzungumza na vyama vyote vya taifa la Kenya ili chama chetu cha ODM kiweze kupata nafasi murwa ya kujenga serikali ya kesho. Kile chama tu tutakuona, usiende utafute, ni chama cha wale matapeli ambao wanaeneza porojo ya kugawanya taifa la Kenya kwa msingi wa kikabila. Hao watu tunawajua, wanazunguka pembe zote wakigawanya watu wetu. Eti hata shule za kusoma hawataki makabila mengine yaende wasome kwao. Hawa waungwana tunawaambia shetani ambaye anawatumia ashinde, ashindwe na wasitutishe, awapate leader. Vile vile saidia sana our delegates wetu. Mara nyingi nominations zikifanyika katika chama cha ODM, delegates hawa ambao wanakufa na chama wanawashwa nyuma na wanasahaulika. Ndio maana sisi tunasema raundi hii, wewe ndio kijana umechukua shukurani, umechukua steering ya kuendesha chama cha ODM. Hakikisha wa delegates wanapata haki yao, kwa sababu hawa ndio wana drive chama hapa mashinani. Kwa hayo mengi, sasa nataka kusema asanteni sana na karibuni sana katika wodi yangu ya Malaba ya Kati. Mungu awabariki na watie nguvu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.